Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe tayari tumesoma ujumbe wake, anaitwa Achieng.
Molin.
Molin Achieng. Anasema alikosana na bwanake na angependa kurejesha uhusiano licha ya kwamba wametengana. Anasema shida ilitokea wakati alikuwa anaendaenda mazishi kwao, matanga.
Matanga.
Unajua kisafiri safiri watu wanaanza kushuku. Sema kwa nini anapenda kwenda kwao? Lazima kuwe na kitu.
Hello.
Halo, Achieng, habari gani?
Nzuri.
Tumepata hii SMS yako, unasema ulikosana na bwanako Septemba.
Ya.
Hebu zima radio hapo kando kwa sababu nasikia radio. Zima radio tafadhali.
Nimezima.
Umezima eh?
Ya.
Na usiwashe tena tafadhali eh? Hadi tumalize.
Ya.
Kwa hivyo unasema ulikosana na bwanako Septemba.
Ya.
Hebu tueleze tu kwa ufupi kilichotokea.
Oh, tulikuwa tumehama kutoka Homa Bay County tukaenda Migori County. Alikuwa amenunua plot huko na akajenga. Sasa venye tulitoka tukaenda huko.
Na kumbuka nimesema kwa ufupi jamani, Achieng eh?
Ya.
Usivute story. Fupisha.
Sasa nilikuwa nimetoka nikaenda matanga kwao, si hata kwetu, kuna mama alikufa kwao. Nikarudi Homa Bay sasa kwa matanga. Kurudi akanipigia akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa matanga. Akaniambia ulienda matanga wapi? Nikasema nimeenda matanga kwenyu, niko kwenyu saa hizi. Hata nikampea mamake akaongea naye, akaniambia usirudi hapa, usirudi Rongo tena. Kama umeenda matanga huko usirudi huko.
Aya.
Nikamwambia ni sawa. Mimi nikasema sitaki kulala nje, nikarudi. Nikarudi tu saa hizo usiku, nikaingia kitu saa 12. Kuingia nikapata amefunga gate na kufuli.
Aya.
Mimi nikaenda kwa jirani. Yeah. Kwenda kwa jirani. Aya, nikakaa kwa jirani, kurudi nikaingia na sinyenge sasa, nikaingia kwa boma. Kuingia hivi akaanza kunichapa. Akaniambia mbona ulienda kwa matanga? Nikamwambia huyo mtoto unamjua na alikuwa hata mama yake amekufa, naye ndiye anatupelekanga watoto kwa shule.
Kwa hivyo hii matanga haikukuwa kwenyu, ilikuwa kwao, kwa nyumbani kwao.
Sasa ndio maana ni kwao. Yeah.
Ambapo ni kwako mahali umeolewa.
Kwao. Kwao, si kwetu. Sasa akaanza kunichapa. Sasa akanipiga piga kwa kichwa mpaka akaona nimeanza kutoka damu kwa mapua na mdomo, akaniacha. Haya, akaniambia ati hata nisiende kulala kwa bedroom yake, nilale chini kwa simiti. Mimi nikamwambia chini siwezi lala, afadhali tu niache.
Okay.
Akaanza kupiga simu kwa watu wake.
Sasa okay. Hiyo mahali pa kuchapa nimeshaelewa. Sasa baadaye nini ilitokea Achieng? Kwa sababu huwezi eleza kila kitu.
Nikatoka.
Baadaye ndio ukatoka ukaenda Kitale.
Nikatoka nikaenda Kitale.
Okay.
Sasa saizi niko Kitale, sistangu akaniambia mbona niwacha watoto? Sasa sistangu akakuja akaniambia niende nichukue watoto. Sasa venye nilienda nikachukua watoto, nikasikia shule zinataka kufunguliwa. Sasa nikarudisha watoto.
Kwa hivyo watoto ulirudisha kwa huyu ndugu kule Rongo.
Nikamrudishia watoto. Ya, ako na watoto saizi.
Okay. Na vile urudisha watoto uliongea naye?
Achukui simu yangu, hata sikumpata. Nilimtext tu nikamwambia naleta watoto.
Okay. Na wakati ulipeleka watoto au kuongea na yeye eh?
Sikufika, niliacha watoto Kindu sasa kwao. Ndio nikamtext akuje kwao Kindu achukue watoto kwa mama yake.
Okay. Achukue watoto. Kwa hivyo sasa hivi Achieng unataka kurudiana na huyu ndugu eh?
Ya, kabisa kabisa.
Bado unampenda licha ya hayo mambo yote ambayo alikufanyia.
Ya, nampenda. Nampenda bado na napenda watoto wangu.
Okay, na umejaribu kutafuta njia nyingine ya kumfikia ili muweze kupatana?
Nikimpigia simu anapigia watu wa uko wao huko, wanamwambia asikubali nirudi.
Nani anasema sikubali urudi?
Anko yake anitaki, hata alileta maaskari wakanishika wakanipeleka sel, nikalala huko siku 2.
Anko yake au kutaki?
Kabisa kabisa, hataki hata
Okay, kuna mambo mengine umewahi kumfanyia, labda kumtusi, kumdharau, na mambo kama hayo?
hapana.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni hii vile ulienda matanga bila ruhusa yake.
Ya.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ya.
Haya basi, asante sana. Shikilia hapo kidogo. Bwana Mleo, huwa kawaida nakwambia mimi huwa naogopa watu ambao wanataka waongee sana. Fupisha maneno. Pa pa pa, mimi nitaelewa. Lakini ukianza kunipigia story one by one, kuna kesi. Wacha tuende kwa likizo kidogo.
Haya, ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa nani huyu?
Bwana James Otieno.
Oh, ama Baba Leon eh?
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama wataweza kupatana na huyu mwanadada ambaye anasema yeye ni kwenda tu matanga ndio ilimkasirisha huyu ndugu na wakakosana wakatengana pale. Alikuwa na watoto lakini watoto walikuwa wanafaa kurudi shule akawarudisha kwao.
Hello?
Halo, Bwana Otieno, habari gani?
Mzuri.
Unanipata?
Nakupata.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo umewahi kusikia?
Yeah.
Huwa tuna kitengo ambayo inaitwa Patanisho,
Yeah.
ambapo tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana waongee, wasikizane, waelewane. Sasa mke wako Molina Chieng ametutumia SMS
Yeah.
akituambia mlikuwa mmekosana kidogo na anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha na muone kama mnaweza rejesha uhusiano. Yuko hapa kwa line. Molina, ongea na mzee.
Yes. Hello.
Mm.
Otieno.
Sio.
An bende atero ywak na e Radio Jambo. Adwa kwayi ng'uono nikech Desemba ochopo wuon Warren, nyithindo ni kendgi. Agombo mondo abi adag e oda. Ok ang'eyo gima timore. Ok ang'eyo. To kapo ni nakosoni, aseneno richona mang'eny. Takwayi ng'uono. Liel manadhiye nokelona shida but nok ang'e ni nyalo wuok kamano. To adwa nakwayi ng'uono kabisa kabisa mondo iwena. Adag ang'e nyithinda. Awinjo kasiko aleko nyithindo ga marach. Koro aonge kata kwe kama antie ni. Hello.
Mm.
Asayi kiyiena to waduog abed gi nyithindo kuom ng'uono. Kata kakosoni to yie iwena. Asetemo gocho ni ok imake, aoroni message. An gi shida tuo sani. Asetemo oroni message to ok ane kata kimako ga simu. Koro kata kaka daduog kanyo, be awinjo ga mana ka luor nikech kaka niwachona ni kaduog kanyo to.
Okay. Aya, Bi Achieng', eh?
Yes.
Unajua wengi ambao wanakusikiza hawasikizi lugha ambayo unazungumza. Kwa hivyo ningependa labda uzungumze kwa Kiswahili. Unasema unamuomba msamaha kwa sababu
Yeah, namuomba msamaha. Yeah. Namuomba msamaha, nataka nisamee, nirudi nione watoto, nikae na watoto wangu juu nawapenda wote na mzee wangu. Hata kama ilikuwa makosa ya kwenda kwa matanga, sikujua inaweza tokea hivyo, na namuomba msamaha anisamee, nirudi nikae na watoto juu nimejaribu kumpigia simu achukuangi simu yangu.
Okay.
Na bado nampenda na napenda watoto wangu.
Na bado unapenda watoto wako. Okay, Bwana James.
Yes.
Unasemaje ndugu yangu kuhusu vile mkako ametutumia ujumbe hapa na naomba msamaha kwako?
Ukasema ulikuwa unaitwa Bwana Gidi ama nani?
Mimi naitwa Gidi na niko na Ghost. Tuko ni Gidi na Ghost asubuhi, Radio Jambo.
Oh, sasa Bwana Gidi,
Yes, Bwana James.
huyu mwanamke amenikosea mara mingi sana. Kila wakati ananyanya, ananitumia message zingine mbaya mbaya, akishatoka anaenda kuhanyanya. Nikimwekea masharti hawezi nielewa. Mtoto anatoroka na wache kila mara. Lastly alitoka tulikuwa tumekosania mambo ya hiyo mambo ya kutoka toka, naenda kuhanya nje, akirudi tukimuuliza tunakosana. Analetwa na magari na watu wengi sana. Sasa mimi ni maskini, sasa mimi sitaki mambo ya kurudiana tena saa hii. Nataka kuishi maisha yangu na aishi juu hata saa hii ameoleka tayari, bila anakuangalia huyu ni mtu ameoleka.
Wololo, ameoleka
Wengi ako na watu zaidi ya watu 100.
zaidi ya watu 100.
Yeah, zaidi ya watu 100. Sasa niambie, hebu niambie, na hata mimba yenyewe alitoa mimba juzi. Penye tulikosana alitoa mimba. Mimi sitaki mambo ya huyu mwanamke. Huyu akae maisha yake, mimi nikae maisha yangu. Sitaki ya huyu, mimi sitaki kuoa. Nataka kukaa na watoto wangu. Ile siku maybe kama kifo ikifikia wakati mtu atakufa, mwingine atajali mwingine. Lakini saa hii sitaki mambo ya mwanamke. Mimi sitaki kuoa.
Kwa hivyo Bwana James, una uhakika kwamba Ni kweli huwa anahanyanya? Ulithibitisha, ulimpata, ulimuona ama?
Anahanya, hata yeye mwenyewe anajua. Wakati anatoka, unajua niko na namba za hao watu wake. Hata mmoja aliconfirm akaniambia huyu ni mtu wake amekaa naye muda mrefu anaishi Oyugis, mahali inaitwa Oyugis.
Najua Oyugis, eh.
Huyu ni makanika na anauza chang'aa huko sehemu ya hiyo soko. Jamaa anauza chang'aa na hata namjua vizuri. So huyo mwanamke hakuna haja ya kudanganya tutarudiana. Juu anasema hivyo, anaomba msamaha hivyo kila wakati. Rudiana baada ya siku maybe miezi 2 hivi unasikia ameanza kuanyaja. Hata niko na mfanyikazi mwenyewe alinielezea mambo yake yote, mwenye ananisaidia hata sasa hivi kwa nyumba.
Ni mwanyaji.
Yeah, ni mwanyaji, anaanya sana. Huyo hakuna mambo ya kurudiana. Huyo mimi sitaki kuoa, sina kuambia. Sitaki kuoa, mimi sitaki mwanamke, nitakaa hivi.
We. Molin.
Yes.
Mbona uongei? Mbona umenyamaza?
Hapana, nilikuwa namsikiza venye anaongea. Gidi, shida zangu ni kusikiza maneno ya watu. Sasa tuseme unaweza kuwa na mwanaume 100 kwa hii dunia. Na hata saa hizi niko hata
Ghost nyamaza. Ghost tulia tafadhali. Wacha nizime microphone.
sasa wanaume 100 utawamanage aje? Sasa mzee wangu shida yake ni
Hiyo 100 amesema tu mfano tu, lakini anasema na namba za wale ambao umekuwa ukiongea nao. Saa zingine unaletwa, unadropiwa na magari hapo nyumbani.
hakuna
Anasema ana ushahidi.
ana ushahidi. Unasikia huyo mwanamke mwenye anafanya kwa nyumba yangu, anamwambia vitu zenye hata mimi sielewi anatoa hizo vitu wapi. Na mimi siwezi, hata saizi niko na sister yangu alimpigia, alijuzi amepigia brother yangu akamuuliza Moli ako wapi?
Bwana Gidi.
Yes.
Akasema niko Kitale na nilikuwa kwa matanga.
Yes, yes bwana James.
Bwana Gidi.
Yes bwana James, sema.
Unaona huyo sister yake mwenye anasema sijui, mimi sitaki kujua mambo mahali yako, mahali anaishi sitaki kujua. Kwa sababu sister yake mwenyewe venye alitoka akaniambia niwachane na huyo sister yake apate mwanaume aishi na yeye. Sasa saa hii au kama tutarudiana tena? Hatuwezi rudiana. Mimi sitaki mambo ya mwanamke.
Oh, kwa hivyo dadake
Sitaki kabisa. Kabisa, hakuna siku tutarudiana. Mimi nakwambia.
kwa hivyo dadake alikuambia eti uachane na huyu dadake kwa sababu ashapata mwanamume mwingine.
Sasa pata mwanaume mwingine. Nikamwambia ni sawa, sikurudiana naye kwa sababu kila wakati tukikosana tunaweka mkutano, na hii mambo ya mkutano ilileta fitina mingi. Ikawa sasa mimi ndio mjinga au ndio hao watu wako ndio werevu. Sasa nataka wao werevu kabisa. Mimi sitaki mwanamke, nataka kuoa. Nimetosheka, nimetosheka kabisa.
Yol.
Aolu bwana, nimechoka bwana, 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 bwana.
Haya, Achieng. Molin.
Hello. Yes.
Molin, sasa hii kesi yako inakuwa complicated kwa sababu bwana James anasema yeye hataki mambo yako tena.
Sawa sawa. Haina shida juu ya huwa kazi yake anasikizanga maneno ya anko yake kabisa. Sasa hiyo hata juzi amekuja kwao na polisi akatusi hadi mama yake. Akaambia mama yake ati mama yake ndiye ananifundisha umalaya sijui nini. Anashinda akinitusi tu kila mara, lakini haina shida, sawa. Lakini mimi ajue bado nampenda na napenda watoto wangu. Hata akisema hivyo mimi siwezi oleka na sijaioleka kwa mtu, hata yeye anajua anasema tu uongo.
Kwa hivyo mahali ulienda hukuenda kwa mwanamume.
Sina mwanaume hata sasa hivi, Gidi, anaongea tu, hiyo ni kuongea anaongea.
Unaishi na nani hapo Kitale?
Bwana Gidi.
Niko na sister yangu.
Bwana Gidi.
Yes bwana James.
Unajua saa hii ako na muda gani nje?
Muda gani? Kutoka Septemba.
Toka tarehe 14 mwezi wa 9, saa hii ni miezi 3. Yeye saa hii anafikiri muda anasaka namna gani? Mimi wacha nikae hivi bwana. Miezi 4 yako wapi?
Lakini si ndio maana ameamua anataka arudi nyumbani bwana James jamani.
Kila siku ananiomba msamaha. Unaona vile amepitia kwenu? Sasa hivi unajua kila kitu inafikia kwa mtandao. Mimi sitaki juu ameomba msamaha mara mingi, sio hii mara ya kwanza. Huyu mwanamke amenichoma mpaka na maji moto. Nilikuwa nafikiri mimi ni mjinga. Akuja tena rudi ananichoma na maji moto.
Lakini wewe si pia umempiga akatoa damu, wewe pia umempiga mpaka akatoa damu bwana James.
Basi alikuwa anapigwa kwa sababu yeye pia amejihami kutoa vita. Kwa hivyo sababu saa hii ndio anaomba msamaha akijua mimi nimerudi nyuma.
Kwa hivyo nyinyi wote mna makosa.
Sitaki mambo ya huyu mwanamke kabisa. AOLEKE na hao watu wake, sitaki.
Wololo. Hey. Haya.
Sitaki kabisa.
Sitaki, okadware, Kijaluo inasema okadware, sitaki. Hivyo tu. Aishi maisha yake, mimi nikaa hivi penye ananiona nimekaa. Mimi nimemruhusu AOLEKE na hao watu wake wadosi wenye wako na gari. Na mimi pia namwombea aishi vizuri kwa ile njia anataka, eh? Ajipodoe, eh? Abaye mimi zikati zile fupi fupi ya kuonyesha kila kitu, mimi sitaki. Sitaki. Na nimeridhika, sitaki, nimeridhika na maisha yangu venye niko.
We.
Sawa bwana Gidi?
Okay, haya tumesikia Bwana James Otieno na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Yeah.
Tumejaribu kadri ya uwezo wetu tuone kama mnaweza rudiana, lakini kama huo ndio msimamo wako basi itabidi tukubali. Kwa hivyo Bwana Bi Molina Chieng, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako tukimalizia, tafadhali mwambie tukimalizia kipindi.
Yes. Sawa, mimi namwambia.
Amwambie tu anakusikiza.
Sawa. Hello. Wonore. Awinjo kaka iwuoyo, lakini bado mimi nakupenda, napenda watoto wangu, unajua mali niko vizuri sana na mimi siwezi AOLEKA venye nasema. Ni fitina tu ya watu nasikia, lakini siku moja Mungu atanijalia nitakuwa kwa nyumba yangu. Mimi bado nakupenda, napenda watoto.
Sitaki, hata kitu nakuambia mimi na Kiswahili, sitaki mambo yako kabisa.
Sawa sawa.
Tafuta hawa wenye wako na magari wa kuoa. Mimi sikutaki, na nimekuambia sikutaki.
Sawa sawa, mimi nimesema bado napenda watoto wangu ujue.
Sikutaki.
Sawa sawa, nimesikia.
Sikutaki.
Haya.
Sikutaki.
Nimesikia.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia, eh?
Yes.
Okay. We sikutaki na sikutaki.